Jumamosi nzuri, asante sana kwa kuchagua Habari Clouds. Na kama ilivyokuwa nimekuambia kabla jienda kwa mapumziko kwamba tutakaporejea basi makala ya Shabaha itakuwa pamoja na wewe, na hii ndivyo inavyosema. Leo makala hii imekutana na mtoto anaitwa Justa Lucas. Yeye ni mkazi wa Vikindu mwenye umri wa miaka 11, mwenye ulemavu wa viungo ambao pia umempelekea kutokuwa na uwezo wa kutembea na kukaa na kupitia changamoto ya kutapika damu na kuhitajika kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, huku kikwazo kikiwa ni gharama za vipimo na matibabu ambazo ni takriban kama shilingi milioni 200. Mwajab Shafi anakuja na undani wa makala hii iliyoandaliwa na Octavian Lamek.
Mshipa ambao ulipasuka ndio unaovuja damu. Sasa nifanyeje? Nikarudi tena nyumbani, akaniambia dawa alizokupa Jumamosi uzitumie, ukiona hili tatizo limerudia urudi umrudishe. Tatizo likarudia tena mwezi wa nane, katapika tena damu. Nikarudi Muhimbili. Niliporudi Muhimbili nikakutana tena na daktari mwingine wa watoto, akaniambia hiki kipimo unabidi ukipime kwa sababu huwezi kujua hizo damu anazotapika zinavyokaa ndani zinamtengenezea nani gani. Nenda kule dirishani kwa mhasibu uulize hicho kipimo shingapi. Kwenda pale naambiwa 800,000. Haya, nikatoka nikarudi. Nimekaa kaa nikabidi wakaniambia daktari akaniambia huyu hapa alivyompima sasa ya kichwa, ile picha ya kichwa, kwamba anatakiwa afanywe nini, operation. Kifanywa operation anakaa. Kwa hiyo kutana na daktari wa nini, wa mifupa.
Kufuatia tatizo hilo, mama wa mtoto anaeleza mahitaji ya mtoto na changamoto anazopitia kwa kipindi hichi ambacho mtoto anahitaji kupatiwa matibabu.
Miaka yote mimi tangu nimezaa sijafurahia uzazi. Mtoto mpaka leo hii nambeba. Haya, pesa hizo nazitoa wapi? Na yeye mwanangu akasema, daktari, hivi kweli nikifanywa operation natembea nakaa, natamani kweli na mimi nitembee kama wenzangu. Maana hata unamtuma mtu unamwagizia kitu niletee hapa anaondoka. Lakini ingekuwa ni mimi mwenyewe natembea sina kifuata mwenyewe. Kwa hiyo nipata faraja, lakini pesa ndo sina. Ili mwanangu aweze kupata hivyo vipimo na kufanywa operation ili aweze kutembea na kukaa. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimeshabeba huu mwaka wa 11, kifua kinaniuma, mabega yananiuma, mgongo unaniuma.
Jenista anaomba msaada kwa Watanzania, serikali na Wasamaria wema waweze kumsaidia ili aweze kupata pesa za matibabu ya mtoto wake ambazo ni kiasi cha shilingi milioni 5.
Mimi ninachoomba kwa Watanzania wenzangu, akina mama, akina baba, naomba yoyote atakayeguswa aweze kunisaidia ili niweze kupata gharama ya hivyo vipimo ambavyo vinahitajika juu ya mwanangu. Natamani mwanangu atembee, ila sina pesa za kumlipia hayo matibabu ili aweze kutembea na kukaa. Naomba Watanzania wenzangu mnisaidie.
Unaweza kumsaidia mtoto Justa Lucas kupitia namba 0754537790.
Kutoa ni moyo na kumradhi, pale mwanzo nilisema milioni 200, hapana, ni milioni 5 ndizo ambazo zinatakiwa mahali hapa. Nambari ya simu kama ambayo imesemwa 0754 53 77 90, na jina natoka Jennifer Shumbusho Elizenius, halafu inaweza ikawa vizuri zaidi. Mimi naomba nikushukuru sana kwa ambaye Mungu atakuwa amekugusa kwa njia moja ama nyingine na kuweza kumsaidia mtoto huyu. Na huu ndio mwisho wa makala ya Shabaha, na punde Nura Muhammad iko tayari kuhakikisha kwamba mnakimbia viwanjani pamoja na atakamilisha habari siku hii ya leo. Asante sana.